Mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Gabriel Makalla leo amewataka watendaji wasiruhusu kila migogoro kwenda mahakamani kwani wanyonge wataumia. Ametaka migogoro ya ardhi, kugombea viwanja, mashamba, kama migogoro hiyo haijafikishwa mahakamani au mabaraza ya ardhi itatuliwe na madawati ya kero na wakuu wa wilaya wawasaidie wananchi. Amesema wananchi hao wengi wao ni wanyonge, hawana uwezo wa kufungua kesi na wengi jambo hilo likifika mahakamani huwa wanakata tamaa kwa kukosa uwezo wa nauli za kufuatilia kesi. Hayo ameyasema leo katika siku ya kusikiliza kero za wananchi, utaratibu ambao umekuwa akiutumia tangu ateuliwe kuwa mkuu wa mkoa.
Baada ya tamko la jaji kwamba tusiingilie, na hilo ndo nimekuwa msisitizo wangu kwamba kama jambo kama ni kero ni la mahakamani libaki kuwa mahakamani, lakini mmeshuhudia wengi hawajaridhika na hukumu, wanataka mkuu wa mkoa kuchukua hatua, lakini nitakuwa na wadanganya. Kama swala ni la mahakamani, rufaa yake ya kutoridhika ni kukata rufaa ili upate hiyo haki. Lakini tukisikia kuna rushwa, kuna vitendo mbalimbali vya ukiukwaji wa maadili, hivyo sisi tunavifanyia kazi. Kama mwananchi anapata hukumu, hapati nakala ya hukumu, hivyo tunao uwezo wa kuvifuatilia na kuvisukuma. Kwa hiyo niseme tu kwamba tuendelee kutoa elimu kwa watu wetu. Nia yetu ni nzuri ya kuwasikiliza, ni kuangalia wananchi wetu wanapata huduma inayostahili katika ofisi za serikali, kuondoa urasimu, wasionewe, waridhike na huduma hiyo, na mambo ya njoo kesho, njoo hivi. Sasa kama mtu anafika mahali, mtu mtuhumiwa anavamia kiwanja cha mtu, huyo mtu mwenye kiwanja yupo hapa, amekuja kwenye kero, ana hati, alafu mtuhumiwa yupo kule, yeye ndo haguswi. Hatuwezi. Mkuu wa wilaya shughulikia hilo. Mtu kama huyo aliyevamia ampishe mwenye kiwanja, abaki na kiwanja akitumia anavyotaka. Kama yeye alikosea, wakubaliane huko, lakini isionekane kwamba serikali inataka kushirikiana na mvamizi alafu mvamizi anakuwa na sauti kuliko mwenye kiwanja. Sio serikali tunaopaswa kuiongoza sisi. Kwa hiyo haya sitaki ajitokeze tena, na hiyo tukifanya hivyo kwa wanyonge ndio tutathibitisha kwa kauli na vitendo kumsaidia rais wetu kuwasaidia wananchi wasiokuwa na uwezo. Na sisi kama serikali tutasita sana kwenda mahakamani kwa vitu ambavyo tunavijua vinaweza vikaisha nje ya mahakama au ndani ya mambo ya administration, kwa sababu njia nyingine ya kunyima haki na kuchelewesha kwa watu wenye uwezo ni kutumia mahakama. Utakuta watu wetu wanaendelea kusota na kucheleweshwa. Tutajitahidi sana kuepusha mambo kwenda katika njia ya mahakama kama tunayo uwezo nayo ya kuyamaliza kabla hajafika mahakamani, na hiyo ndio iwe njia sahihi hata nyinyi mnaofanya kazi huko. Watendaji wa jiji, tumeanza mwaka.
Jordan Secondary School iliyopo Kunduchi Mtongani jijini Dar es Salaam, inayoendeshwa kwa kufuata misingi ya dini ya Kikristo, inatangaza nafasi za masomo kwa ada ya shilingi 600,000 utakayolipa kidogo kidogo kwa awamu. Wasiliana nao kwa simu nambari 0678 47.